Mheshimiwa Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na msarifu wa Taasisi ya Benjamin William Mkapa, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Hemed Suleiman, Makamu wa Pili wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Mzee Joaquim Chissano, Rais Mstaafu wa Jamhuri ya Msumbiji, viongozi wastaafu, mstaafu Rais wa Zanzibar Dr. Amani Karume, Makamu wa Rais mstaafu Dr. Bilal, Mheshimiwa Sumaye, Waziri Mkuu mstaafu. Nitambue pia uwepo wa Mheshimiwa Spika wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Zanzibar, lakini kwa mbali nimemwona Gavana wa Central Bank ya Tanzania yuko pamoja nasi hapa. Mheshimiwa Mariam Mwinyi, mwenza wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, Mama Mkapa, mama wa foundation hii ya Benjamin Mkapa, waheshimiwa wenza wa viongozi wakiongozwa na mama yetu Fatma Karume, waheshimiwa mawaziri wa afya wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wa Zanzibar, waheshimiwa mawaziri wengine mliopo nasi, nimeona sura za wabunge wapo hapa na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, tunatambua uwepo wenu. Dr. Adeline Kimambo, mwenyekiti wa bodi ya wadhamini na wajumbe wa bodi ya taasisi ya Benjamin William Mkapa, waheshimiwa mabalozi wakuu wa mashirika ya kimataifa na jumuiya ya wanadiplomasia, Dr. Ellen Senkoro, afisa mtendaji mkuu taasisi ya Benjamin William Mkapa, ndugu washiriki na wageni waalikwa, ndugu zangu wanahabari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nami niongeze sauti yangu kwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia kufika hapa na kufanya lile tulilolipanga leo la kumuenzi hayati Rais Benjamin William Mkapa. Nina furaha kubwa kujumuika nanyi kwa mara nyingine tena katika kumbukizi ya kuenzi mchango wa hayati mpendwa wetu marehemu William Benjamin Mkapa, Rais wa awamu ya tatu wa Tanzania. Mwaka jana tulijumuika pamoja kwenye kumbukizi ya kwanza iliyofanyika pale ukumbi wa Mlimani City, Dar es Salaam. Na kwa pekee au kipekee nataka niwapongeze kwa kuwatambua na kuwashukuru waliochangia kufanikisha hafla hii ya leo, ambao Mheshimiwa Rais wa Zanzibar amewataja hapa, nami naomba niungane naye katika kuwashukuru. Furaha yangu leo inachangiwa na mambo mawili makubwa. Kwanza, nimefurahishwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, lakini pia msarifu wa taasisi hii, kutimiza ahadi yake aliyoitoa katika kumbukizi ya mwaka jana. Kwa kumbukizi ya pili itafanyika hapa Zanzibar, na leo tuko Zanzibar. Asante sana. Lakini la pili, nimefurahishwa kwa taasisi ya Benjamin William Mkapa kushirikiana na serikali kuendeleza utamaduni huu wa kumwenzi hayati mpendwa wetu Mzee Mkapa. Kufanyika kwa mara ya pili kwa kumbukizi hii ni ushahidi kuwa tumedhamiria kuenzi mchango wake katika maendeleo aliyoyachangia katika taifa letu, bara la Afrika na dunia kwa ujumla. Mheshimiwa Rais na msarifu wa taasisi hii, na kupongeza wewe na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa maandalizi na mapokezi mazuri ya sisi wageni tuliokuja kujumuika nanyi. Nitumie fursa hii kukupongeza vile vile kwa kukubali kuwa msarifu wa taasisi ya Benjamin William Mkapa. Tunaamini kwamba viatu alivyoviacha mwenyewe Mzee Mkapa vitakufaa sawa sawa, tukizingatia kuwa wewe ndio pia ulikuwa mwenyekiti wa kwanza wa bodi ya wadhamini wa taasisi hii. Lakini tuna imani unaijua taasisi hii vyema.
kwa kuwa wewe pia ni sehemu ya uasisi wake wa taasisi hii. Kwa hakika umemtendea haki mzee wetu, na sina shaka huko aliko anafurahia na kujivunia kazi yako. Na sisi inatupa amani sana kuwa taasisi hii iko kwenye mikono salama mno na kwamba utaendelea kuisarifu kuleta matunda ambayo yamekusudiwa. Mheshimiwa Rais na wageni waalikwa, nimefarijika pia kuwaona waheshimiwa marais wastaafu, mzee wetu Joaquim Chissano na rais mstaafu wa Jamhuri ya Msumbiji, na mzee Thabo Mbeki, rais mstaafu wa Jamhuri ya Afrika Kusini. Wazee wetu hawa walikuwa marafiki wa karibu na hayati mzee Benjamin William Mkapa. Walipatana kifikra na walikuwa na urafiki uliojikita vyema katika udugu na umoja wa nchi zetu tatu kama wenyewe walivyoeleza hapa. Misimamo yao aghlabu haikuwa ikitofautiana. Akiwepo mmoja katika mkutano kama wengine hawapo, hakukuwa na shaka kwamba maslaha ya ukanda wetu au maslahi ya ukanda wetu yatawakilishwa vyema. Fikra zao zilikuwa zinaenda pamoja. Umoja wenu, kuwepo kwenu na sisi hapa leo unadhihirisha hilo. Umejidhihirisha pia katika maneno yenu mazuri mlioyatoa hapa ya kumwelezea rafiki yenu Mzee Mkapa. Mmetufuta machozi na kutupunguzia upweke. Tukiwaona tunafarijika na kuona kwamba Mzee Mkapa yupo katikati yenu. Leo hatunaye tena, lakini tukiwaona nyinyi tunajihisi tuko naye. Tunawashukuru sana kwa haya yote mliotufanyia, kuendelea kumwenzi mzee wetu pamoja nasi, na tunasema karibuni sana. Aidha, niungane na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambaye pia ni setla wa taasisi hii kuwashukuru nyote mliohudhuria katika kumbukizi hii. Mheshimiwa Rais, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nimevutiwa sana na kauli mbiu ya kumbukizi ya mwaka huu inayosema uongozi shupavu ni kichocheo cha kuleta mabadiliko kwa manufaa ya wote. Zaidi, ustahamilivu na ushupavu wa uongozi katika kuruhusu ushirikiano katika sekta ya umma na sekta binafsi katika kufanikisha lengo au lengo letu na lengo la tatu katika malengo ya maendeleo endelevu ya dunia SDG 3 la kuhakikisha huduma ya afya inawafikia wote, yani universal health care, kwamba lengo hilo linafikiwa. Binafsi nilitamani sana kwa sehemu ya mjadala uliofanyika jana, uliofunguliwa na Mheshimiwa Othman Masoud, makamo wa kwanza wa Rais wa Zanzibar, uliojikita kwenye kujadili nafasi ya sekta binafsi katika kuondosha changamoto za afya tulizonazo na hatimaye kuwezesha kufikia malengo tuliyojiwekea katika kulinda afya za Watanzania. Matamanio yangu hayo yanatokana na imani kuwa ikiwa tunataka kwenda kwa kasi na kufikia lengo letu la 2030 la afya bora kwa wote, basi hatuna budi kubadili mtazamo wetu kuwa tunaweza kulifanya hilo peke yetu. Zile enzi za kwamba serikali itafanya yenyewe kila kitu, nadhani tunabidi tubadilike. Lazima tushirikishe sekta binafsi ili tuende kwa kasi na kupata matokeo tunayoyataka. Mzee Chissano alimsifia vyema Mzee Mkapa kwa kuleta mageuzi wakati wa globalization, lakini pia liberal economy au market economy. Hati Mzee Mkapa alikuwa muumini thabiti wa ubia kati ya serikali na sekta binafsi katika kutatua changamoto zinazotukabili. Alihubiri sana juu ya hili na pia aliutangulia wakati, sababu wakati ule bado nchi yetu ilikuwa ina imani ya kijamaa isiyoamini kushirikiana na private sector, lakini yeye alikuwa na uthubutu wa kutushawishi kufanya kazi na private sector au sekta binafsi. Yumkini wakati ule hatukumuelewa sana, lakini sasa tunaendelea kumwelewa vyema. Muhimu zaidi, alikuwa na ushupavu wa uongozi katika mabadiliko hayo, pamoja na kuwa yeye binafsi alikuwa muumini thabiti wa ujamaa, ila kwa wakati ule kama ilivyosema, nchi ikiwa na imani ya ujamaa isiyoamini sekta binafsi. Nakumbuka katika hotuba yake aliyoitoa katika halmashauri kuu ya CCM tarehe 5 Agosti mwaka 2004 kule Dodoma, alizungumzia ushupavu wa uongozi unaohitajika katika karne ya 21. Katika hotuba ile, pamoja na mambo mengine mengi, Mzee Mkapa alituasa kuwa, na hapa naomba ninukuu, alisema kwamba uongozi shupavu hauogopi kubadili mkakati iwapo ni lazima kufanya hivyo. Uongozi shupavu hauogopi kubadili mkakati iwapo ni lazima kufanya hivyo. Akaendelea kusisitiza kuwa tukishaamua sera tunahitaji ujasiri wa kutenda na sio wa maneno. Ukiwepo ubishi uwe wa kasi na ubora wa utendaji na sio tena ubishi wa sera ambao tulikushaiamua. Hapo ni mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo ukiangalia, ukisoma kwenye mistari ya maneno hayo, Mzee Mkapa aliusoma wakati tulionao leo. Bado tunaendelea kubishana na sera badala ya kubishana kwenye kasi na ubora wa utendaji wetu, lakini tukikumbatia sekta binafsi. Bado hatuyaamini kwamba sekta binafsi ni mshirika muhimu katika kuleta maendeleo ya Tanzania. Waheshimiwa wageni waalikwa, nimerejea maneno hayo ya mzee wetu hayati Benjamin William Mkapa kuonesha maono yake katika ushupavu na ustahimilivu katika uongozi. Hakuogopa kutuambia ukweli kwa dunia ya sasa ni dunia ya uchumi wa soko na kwamba ubia na sekta binafsi ni jambo lisiloepukika. Sasa tumelitambua hilo na kuliainisha katika mikakati yetu ya maendeleo ya kitaifa ndani ya nchi yetu, ikiwemo pia katika mpango mkakati wa 5 wa sekta ya afya au Health Sector Strategic Plan HSSP5. Tumetamka wazi kuwa tutashirikisha na kushirikiana na sekta binafsi zikiwemo pia asasi za kiraia katika kufikia malengo yetu ya maendeleo, ikiwa ni pamoja na kuwafikishia wananchi wote huduma bora ya afya popote walipo na kwa gharama wanazozimudu. Hapa ndipo tulipo, ni tamko letu la mpango mkakati wetu wa afya wa miaka 5 ambao tunakwenda kumalizia mwaka 2026. Lakini ni vyema tukajitazama tumefikia wapi kwenye mkakati huu. Lakini niwapongeze sana Zanzibar kwa kuanza vyema kushirikisha private sector katika kutoa huduma za afya kwa wananchi. Kabla sikuingia ndani ya ukumbi huu, nilipitia mabanda ya maonyesho na nikakutana na taasisi kadhaa ambazo zinasaidiana na serikali katika kusukuma huduma bora za afya kwa wananchi. Nadhani ni wakati mwafaka Tanzania yote sasa kuingia katika muono huo. Tokea tuzindue mkakati huu tarehe 17 Juni 2021, sasa ni mwaka mmoja. Yafaa tujiulize, je, tumepiga hatua kiasi gani katika kushirikisha na kuweka mazingira mazuri kwa sekta binafsi kushiriki katika ubia na serikali katika utoaji wa huduma bora za afya? Tumepiga hatua kiasi gani? Je, tunashirikiana na kushirikisha sekta binafsi katika tija za kimkakati za maendeleo ya kiuchumi kwenye kuongozwa au yenye kuongozwa na vielelezo na siyo hoja tu zisizotusogeza mbele? Vipi kuhusu matamko ya viongozi wetu mbalimbali juu ya ukuu wa serikali katika kutekeleza mkakati huu au utoaji wa huduma za afya? Je, Maneno na matendo na maandiko yetu yanaendana na utekelezaji wa mpango mkakati wa sekta ya afya? Ni maswali ambayo tunabidi tujiulize. Ni mara kadhaa tunashuhudia sekta binafsi wanakuja kutaka ushirikiano na serikali, lakini kama ninavyosema kila siku, wanazungushwa mpaka wanakata tamaa, wanaondoka. Nilishapokea maombi, sekta binafsi inataka kufunga, kuweka mitambo ya vipimo vya afya katika maeneo kadhaa Tanzania. Hakuna anayewasikiliza wala hawakaribishwi kuambiwa basi karibuni, mkakati unasema hivi, njoni tupange tunafanya vipi. Kwa hiyo sio kwa afya tu, hata maeneo mengine hali ni hiyo hiyo. Je, yale tunayoyasema midomoni kufanya kazi na private sector, lini tutayarealize? Lini tutajipanga kuona yanatokea? Sina shaka mtakubaliana nami kuwa bado tuko kule alipozungumzia hayati Mzee Mkapa kwenye ujasiri wa maneno badala ya ujasiri wa kutenda. Bado baadhi yetu tunaopaswa kutekeleza hili tumeelemewa na kasumba ya kutoamini sekta binafsi. Hatuna budi kutoka huko. Ndio sababu nimefurahishwa sana kwa kumbukizi hii imetukumbusha wajibu wetu na umuhimu wa ushupavu wa uongozi katika kuyafikisha mabadiliko hayo. Kwa sasa serikali yetu imejipambanua wazi kushirikiana na sekta binafsi kwa tija na kwa mkakati bayana na kwa maslahi mapana ya taifa letu. Huwa nayasema haya kila ninapopata fursa ya kuzungumza na wafanyabiashara na wawekezaji ndani au nje ya nchi kwamba tumejipambanua na tuna mkakati wa kufanya kazi na private sector. Kwa maneno yetu yaendane na vitendo vyetu. Kwa ajili hiyo, nitafurahi sana kupokea majumuisho. Mwenzangu Rais wa Zanzibar anasema ameshapokea. Sisi Muungano bado, na tutafurahi sana kuyapokea majumuisho yatokanayo na mjadala huu mlioyafanya jana, ili kwa pamoja tuweze kuyafanyia kazi. Nina taarifa kwamba mawaziri wa afya, makatibu wakuu na wataalamu mbalimbali wa pande zetu mbili za Muungano walikuwepo kwenye mjadala. Bila shaka wameyasikia na kuyatilia maanani, na nategemea au natarajia kuona yakitekelezwa. Kwa upande wa sekta binafsi, natarajia nao wataitikia wito wetu na kutoa ushirikiano, na kwamba watazingatia kuwa afya ni stahili ya umma, ni public good na sio biashara per se. Hivyo lazima mzingatie urari kati ya kupata faida kiasi na kuwekeza katika kutoa huduma endelevu za afya kwa wananchi, na kuwekeza pale kwenye mahitaji makubwa zaidi kwa maslahi ya umma. Daima tusipoteze lengo kuu ambalo ni kufikisha huduma bora ya afya kwa wote popote na kwa gharama inayohimilika. Mheshimiwa Rais, wageni waalikwa, mniruhusu sasa nijielekeze kwenye kuwapongeza taasisi ya Benjamin William Mkapa kwa ushirikiano wake mkubwa inayoendelea kuipatia serikali, hususan katika uimarishaji wa mifumo ya afya, yani health system strengthening, na zaidi kwenye suala la kuongeza wataalamu na watumishi katika sekta ya afya. Huko ndiko ambako bado tuna changamoto ya uhaba wa watumishi kwa zaidi ya 50%. Kupitia taasisi hii kwa miaka 16 sasa, watumishi wa afya wa kada mbalimbali wapatao 10,041 wakiwemo kada za madaktari, wauguzi, matabibu wa famasia na kadhalika, pamoja na wahudumu wa afya ngazi ya jamii wamesambazwa kote nchini. Watumishi hawa wameongeza tija na ufanisi katika utoaji huduma bora za afya kwa wananchi wa Tanzania. Waheshimiwa wageni waalikwa, natambua kwamba serikali za pande zote mbili, Tanzania bara na Zanzibar, zimewekeza na zinaendelea kuwekeza katika miundombinu ya sekta ya afya. Hivyo hatuna budi kutilia mkazo kwa usawa ule ule kuwekeza katika rasilimali watu kwenye hospitali na vituo vya tiba vinavyojengwa na kukarabatiwa. Katika hili, kwa mwaka wa fedha 2021/22, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweza kutoa vibali vya ajira za watu 9262, na hii ndio ya karibuni, lakini tumekuwa tukiajiri kila hali ya uchumi ilipokuwa inaruhusu, na tutaendelea kutoa ajira hizo kadri hali ya uchumi itakavyoimarika. Halikadhalika, maeneo mengi duniani zikiwemo nchi za bara la Afrika zimewekeza pia katika mbinu zilizo nafuu za kutumia wahudumu wa afya ngazi ya jamii, community health workers, na wameweza kupata matokeo chanya kama tulivyoonyeshwa pia na taasisi hii ya Benjamin Mkapa. Tumeweza kupata matokeo chanya yanayopelekea kufikia malengo ya afya bora kwa wote na lengo la tatu la malengo endelevu ya dunia, ikiwemo pia kupunguza vifo vya kina mama wakati wa kujifungua, lakini na watoto. Nasi kupitia mikakati na miongozo ya kitaifa na kisekta tumekwisha bainisha umuhimu wa kuwekeza katika rasilimali watu wa sekta ya afya kwenye jamii na vituoni. Wito wangu ni kwa wanaosimamia masuala ya rasilimali watu katika sekta ya afya kutoa kipaumbele zaidi katika kuharakisha utekelezaji wa mikakati ambayo tayari imeshabainishwa kutatua changamoto hii ya watumishi. Aidha, ushirikiano wa serikali na asasi za kiraia zikiwemo taasisi za Benjamin Mkapa na sekta binafsi pamoja na wadau wa maendeleo uendelee kuimarishwa katika eneo hili la rasilimali watu kwa nia ya kuweza kufikia malengo ya kitaifa na kimataifa ifikapo mwaka 2030. Nirudie kwamba taasisi ya Benjamin Mkapa imeendelea kuwa wabia wazuri wa serikali na mmetunga mkono siku zote. Hivyo nataka kuwahakikishieni kuwa tunaufurahia ushirikiano wetu huu adhimu na tunaahidi kuendeleza ushirikiano huu na kuipa nguvu taasisi kwa sababu una tija kwa pande zote mbili. Napongeza pia kwa hatua mnayopiga katika kupunguza utegemezi na kujitegemea siku za usoni. Amesema Rais wa Zanzibar ambaye pia ni msarifu wa taasisi kwamba mwaka jana tulifanya kuchangishana na mfuko, mpaka taarifa ya mwisho napata, mfuko huu una kiasi cha shilingi bilioni 1, na kwa mchango wa jana tuliochangishana zimepatikana tena bilioni 1 na milioni 200. Kwa hiyo mfuko umejisogeza kidogo. Tutaendelea kuchangia ili muweze kufanya yale mliyoyakusudia, na niseme hongereni sana kwa kuweza kutunisha mfuko wa taasisi. Nami nitumie fursa hii kuwatia shime wale wote walioahidi na wale ambao bado hawajatoa ahadi zao za kuchangia. Walioahidi wachangie, wachangie kama walivyoahidi, na ambao hawajaahidi basi waende waahidi na wachangie. Sambamba na hilo, kilichonivutia zaidi pia ni mpango wenu wa kujenga jengo la kitega uchumi la Mkapa Health Plaza katika eneo la Kawe pale Dar es Salaam. Huu ni mkakati mzuri na ninawatakia kila laheri. Hayati Mzee Mkapa aliamini sana katika kujitegemea. Nafarijika kuona kuwa msarifu na taasisi nanyi mnafata barabara aliyoijenga. Mheshimiwa Rais, waheshimiwa viongozi na wageni waalikwa, kabla sijahitimisha, nimpongeze Mama Anna Mkapa. Ninafurahi kukuona ukiwa imara. Wiki mbili zilizopita Mama Mkapa alinipa heshima ya kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho ya 25 ya mfuko wa fursa sawa kwa wote au mfuko unaoitwa Equal Opportunity for All Trust Fund au EOTF. Nilitumia fursa ile kumshukuru hadharani kwa Kwa kunihimiza kugombea nafasi ya kisiasa, na ikawa ndiyo mwanzo wa kuingia kwenye siasa. Na nilipoingia Mzee Mkapa naye hakunitupa. Kwa hiyo kwa ujumla naweza kusema familia hii imechangia sana katika malezi na ukuaji wangu kisiasa. Nikuhakikishie Mama Mkapa kuwa tutaendelea kuwatunza na kuwaenzi kwa mchango wenu mkubwa katika nchi hii. Hayati mzee wetu hayuko nasi tena kimwili, lakini amebaki nasi kifikra. Tutaendelea kufaidi au kufaidika na mchango wake mkubwa kwa taifa letu. Tunaendelea kuvuna hekima na yale aliyotuachia wakati wa uongozi wake. Hakika alitimiza wajibu wake hapa duniani. Tuliobaki hatuna jingine zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha ya mzee wetu. Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi na apumzike kwa amani. Amen. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana, asanteni kwa kunisikiliza na nawaaga kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Asanteni sana.